Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania. Na miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo ni huko katika mashariki ya mbali ambapo polisi wa Israel wamevamia msikiti wa Al-Aqsa huko Yerusalem Mashariki inayokaliwa kwa mabavu na kuwakamata waumini katika msako mkali alfajiri ya jana Jumatano. Kwa mujibu wa mashahidi, ambapo Wapalestina walisema wanajeshi wa Israel walitumia nguvu kupita kiasi kurusha maguruneti na gesi ya kutoa machozi na kusababisha majeraha ya kukosa hewa kwa waumini. Hata hivyo, inatajwa kwamba waumini hao walikuwa katika ibada baada ya Waisrael kuamua kurusha makombora hayo na kusababisha majeruhi. Nilikuwa nimekaa kwenye kiti nikisoma Quran, mwanamke mzee aliambia shirika la habari la Reuters akiwa ameketi nje ya msikiti akijitahidi kuvuta pumzi. Walirusha maguruneti ya kushtukiza, moja yao ilipiga kifua changu, alisema huku akianza kulia. Polisi wa Israeli walisema katika taarifa kwamba walilazimika kuingia ndani ya boma baada ya wachochezi waliojifunika nyuso kujifungia ndani ya msikiti huo wakiwa na fataki, fimbo pamoja na mawe. Polisi walipoingia walirushiwa mawe na fataki zilizorushwa kutoka ndani ya msikiti na kundi kubwa la wachochezi, ilisema taarifa hiyo, na kuongeza kuwa afisa wa polisi alijeruhiwa mguuni. Mvutano tayari umekuwa mkubwa katika Yerusalem Mashariki na Ukingo wa Magharibi kwa miezi kadhaa. Kuna hofu ya kutokea vurugu zaidi, huku sherehe muhimu za kidini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na Pasaka ya Kiyahudi zikikutana. Makundi ya Wapalestina wamelaani mashambulizi ya hivi punde dhidi ya waumini ambayo waliyataja kuwa uhalifu. Tunaonya uvamizi dhidi ya kuvuka mistari miekundu kwenye maeneo matakatifu ambayo itasababisha mlipuko mkubwa, alisema Nabil Abu Runeide, msemaji wa rais wa Palestine Mahmoud Abbas. Eneo la Jordan ambalo wafanyakazi wa Palestina wanafanya kazi kama walinzi katika maeneo hayo matakatifu ya Wakristo na Waislamu wa Yerusalem chini ya mpangilio wa hali hiyo ilivyo tangu vita ya mwaka 1967 ilishutumu uvamizi wa Israel kwenye boma hilo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo yanatokea wakati huu wa kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan na kipindi cha mfungo wa Kwaresma, lakini ni katika maeneo ya mashariki ya mbali kati ya Waisraeli na Wapalestina ambao wamekuwa wakipigana mara kwa mara, lakini pia wakionyesha kuchukizwa kila mmoja baada ya mashambulizi ambayo yanaendelea katika maeneo hayo. Nikusihi mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.